Shalom, shalom, ninakusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Ninakukaribisha tuendelee kujifunza maneno ya Mungu ili kusudi tuweze kujenga mwili wa Kristo. Karibu sana, Mungu akubariki. Ninataka saa hii na majira haya tujifunze upendo, upendo wa Mungu kwetu. Upendo ni nini? Kwanza kabisa kuna aina nne za upendo ambapo ninaweza nikakutajia hizo aina, alafu ndo nikwambie aina moja ya upendo ambayo tunatakiwa kuishi nao. Hii ni kwa watu wote, hii ni kwa watu wa dini zote, watu wa rika zote, watu wa kabila zote. Upendo ni amri kuu. Upendo umebeba ulimwengu. Aina ya kwanza ni upendo ambao unaitwa Eros, ni upendo wa mke na mume. Huu sio kwa watu wengine, huu ni mke na mume tu, wana upendo wao kwa sababu ni mume wangu, kwa sababu ni mke wangu. Huu ni upendo unaitwa Eros, ni upendo wa mume na mke. Lakini kuna aina ya pili ya upendo inaitwa storge. Storge ni upendo wa ndugu wa damu. Maana yake baba unampenda kwa sababu ni baba, unampenda kwa sababu ni kaka, unampenda kwa sababu ni dada, unampenda kwa sababu ni ndugu. Huu ni upendo kwa sababu ya ndugu. Huu ni upendo unaotokana na ndugu. Aina ya tatu ni upendo unaitwa phileo. Huu asilimia kubwa ya watu wanaishi katika huu upendo, na asilimia kubwa wameangamia au wameharibu maisha yao kwa ajili ya upendo unaoitwa upendo wa phileo. Huu upendo ni upendo wa sababu ya vitu, unaozalishwa na vitu. Mtu anakupenda kwa sababu ulimnunulia chakula, anakupenda kwa sababu ulimnunulia nguo, anakupenda kwa sababu ulimpa zawadi. Hii ni aina ya upendo. Ndio maana watu wengi wamepata changamoto na wamepata wakati mgumu katika aina hii ya upendo. Mtu amekupa zawadi, kwa sababu tu amekupa zawadi ukaona basi huyu ndio nimepata, huyu ndio wa kwangu wa maisha. Yeye amekupenda kwa sababu ulimpa zawadi. Haimaanishi kwamba ni mtu ambaye anapaswa kukaa na wewe maisha yote, bali amekupenda kwa sababu ulimpa zawadi. Huu umeharibu maisha ya watu wengi. Wewe mwenyewe hapo unaniangalia na unanisikiliza, unajua kabisa umeumizwa na mtu kwa sababu ulikuwa unadhani unampenda au anakupenda, kumbe kwa sababu wewe alikuonesha wema kwa sababu fulani ukampenda. Kumbe ni kwa sababu ya ule wema. Huu umeharibu maisha ya watu wengi sana. Huu upendo unaitwa phileo. Lakini upendo wa nne na ambao ndo tunauzungumzia ni upendo wa agape. Huu ni upendo wa Mungu. Yeye alimtoa mwanae wa pekee kwa ajili yetu. Manake alitupenda upeo, alitupenda hata kufa kwa ajili ya sisi ambaye tulikuwa wenye dhambi. Huu ndio upendo ambao tunatakiwa tuishi nao. Hii ni kwa watu wote. Nyumba zetu tunaweka milango, tunaweka makufuli makubwa, ni kwa sababu hatuna upendo, tumepungukiwa na upendo. Ukiwa na upendo utamwamini. Mbona mchawi akiamua kupita anapitaga tu, hata kama umefunga mlango na kufuli. Mbona mchawi akiamua kupita anapita tu? Kwa hiyo upendo ni umebeba ulimwengu. Ukitaka watu wakae kwa amani, upendo lazima utawale. Nyumba ya mtu ukiona wana amani, wanafanya vitu vinaendelea, vinafanikiwa, ni kwa sababu ya upendo. Upendo ambao tunatakiwa tuishi Ni upendo wa agape. Unampenda mtu bila sababu. Yaani sio kwa sababu amekupa zawadi, sio kwa sababu ni ndugu, au sio kwa sababu ni mke, ama sio kwa sababu ni mume, bali ni upendo wa agape. Huu upendo utakufanya umheshimu kila mtu. Huu upendo utakufanya umuone kila mtu ni mtu mzuri, kila mtu ni mtu wa thamani. Utaiona shida ama uhitaji wa mtu ni kama vile uhitaji wako. Hii ni upendo ule wa agape. Watu wengi tumepungukiwa na upendo. Kama kanisa la leo tumepungukiwa na upendo. Huu mwili wa Kristo tumepungukiwa na upendo. Wacha Mungu wamepungukiwa na upendo. Viongozi wa dini wamepungukiwa na upendo. Wana upendo ule unayesababishwa na vitu. Unampenda mtu kwa sababu alikufanyia wema, unampenda mtu kwa sababu amekupa lifti, unampenda mtu kwa sababu ya jambo fulani, ila haumpendi kwa sababu. Ndio maana unaona hata makanisani kuna watu wanabaguliwa. Ukiwa na kitu, simu utapigiwa mara kwa mara, watakujulia hali mara kwa mara. Ukiwa na afya njema utajuliwa hali mara kwa mara, wale wako wapate tatizo. Kwa sababu gani? Ni ule upendo wa agape ndio umepungua. Mtu anaweza kukupenda sema, ni kwa sababu tu ni ndugu yangu, wacha nimsaidie kwa sababu ni ndugu yangu. Hakusaidii kwa sababu ya upendo, anakusaidia kwa sababu ya ndugu, anakusaidia kwa sababu tu ni mke wangu tu, wacha nimsaidie. Ule upendo wa agape umepungua, na hii ni kitu ambacho ni hatari sana. Kuna mtu mmoja anasema, kuliko kae na mtu mwenye chuki, kuliko kae na mtakatifu mwenye chuki, heri ukakae na mtu ambaye sio mtakatifu lakini ana upendo. Nilikuwa ninajifunza baadhi ya maisha, nilikuwa najifunza maisha ya watu wanayekunywa pombe ama wanayevuta sigara. Niliangalia watu nikajifunza maisha yao. Ni watu ambao wana upendo sana. Mtu anachukua sigara moja, anavuta ile ile sigara, anampa na mwingine, hafuti hivi, anavuta, anampa na mwingine, anavuta, anampa na mwingine, anavuta. Lakini mkute mpendwa amepewa tu hata maji kwenye glasi, ile glasi anaifuta. Manake hao, yani anaona huyu na huyu ni vitu viwili tofauti. Kwa sababu gani? Amepungukiwa na upendo. Mbona wa mke na mume, mbona mnashare kijiko kimoja? Mbona mnashare kijiko kimoja? Mbona shuka mnashare moja? Kwa nini usiwe na upendo wa agape? Kwa nini usione thamani ya mwenzako kama wewe ambavyo unajiona wa thamani? Kwa nini usithamini kitu cha mwenzako kama vile unavyothamini cha kwako? Manake huu ni upendo ule wa agape ndiye ambaye umepungua. Nina wasihi ndugu zangu, tuliachiwa amri kuu ni kupendana. Mpende mtu sio kwa sababu fulani, mjali mtu sio kwa sababu fulani, msaidie mtu sio kwa sababu fulani, msikilize mtu sio kwa sababu fulani. Kwa nini mtu akiachwa, umesikia wameuana kwa sababu ya wivu? Sio wivu, ni upendo. Manake yuko tayari kufa kwa ajili ya kutetea upendo wake. Sasa tukiwa na upendo huu wa agape, kanisa litakuwa imara sana. Watu tutaheshimiana, watu tutajaliana, watu tutasaidiana kwa sababu ya upendo huu wa agape. Mtumishi wa Mungu, huwezi muombea mtu kama hujatangulia kumpenda kwanza. Huwezi mjali mtu ukamwekea mkono kabla hujatangulia kwanza kumpenda. Manake Roho wa Mungu akiwa ndani yako, kitu ambacho utafanya lazima uwe na upendo. Kwa hiyo ninakusihi ndugu yangu, uwe na upendo ule wa agape, uwe na upendo ule usiye na sababu, uwe na upendo ule kama ulivyotupenda Kristo, uwe na upendo ule ule, upendo usio na sababu, upendo ambaye hauhesabu mabaya. Unajua mtu akikupenda hawezi kukuhesabia mabaya yako. Mtu akikupenda hawezi kukuhesabia amekusaidia mara ngapi. Mtu akikupenda hawezi hesabu madhaifu yako. Mtu akikupenda hawezi chunguza madhaifu yako. Tumepungukiwa na upendo.
Utakuta kanisani huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, lakini huyu hawezi ongea na huyu. Kwa sababu gani? Kitu gani kimepungua? Huyu alimfurahisha huyu, labda alimsaidia kitu fulani akampenda, na huo ni upendo ambao ni wa sababu. Ninataka kama Kristo alivyolipenda kanisa, na sisi tuwe na upendo ule ule. Mtu mwenye upendo anakuwa mnyenyekevu, mtu mwenye upendo anakuwa mtii, mtu mwenye upendo anakuwa msikivu. Mtu mwenye upendo ni mtu ambaye ni mkarimu sana, kwanza amejawa na shukurani. Mtu mwenye upendo au upendo unazaa unyenyekevu. Ukiona mtu ni mnyenyekevu kutoka ndani, kitu cha kwanza ana upendo. Ukimpenda baba yako, kitu cha kwanza utanyenyekea, utakuwa mnyenyekevu kwake. Hivi ni vitu ambavyo vinazaliwa na upendo. Ukiona mtu hana upendo, hawezi kuona mazuri. Mtu mwenye chuki, hata kama ukimfanyia atasema unajifanya. Lakini ninataka nikusihi na nikushauri kuwa na upendo ule wa agape, kuwa na upendo ule, kuwa na upendo ule wa Mungu aliyetoa maisha yake, akaacha enzi yake kule mbinguni, akaacha na utukufu wake kule wote, akaacha na kila kitu, kwa sababu alitupenda, akasulubiwa pale msalabani, akaipata aibu yote kwa sababu ya upendo. Aliupenda ulimwengu, aliupenda ulimwengu, alitupenda sisi. Hakuangalia madhaifu yetu, hakuangalia uovu wetu, hakuangalia kasoro zetu, hakuangalia tuna vitu ama hatuna vitu, lakini yeye alitupenda upeo. Tuishi maisha ya upendo. Hautaona watu wakifarakana kama wana upendo. Hautaona watu hawasikilizani. Kama wana upendo watasikilizana wote. Kama wana upendo wataaminiana. Kama wana upendo wataheshimiana. Kwa hiyo upendo ni hazina. Upendo unazaa shukurani. Upendo, ukiwa na upendo na kila mtu kwanza utakuwa na kibali. Jifunze kuwa na upendo, ule upendo wa agape. Mpende mtu sio kwa sababu amekusaidia, na usiingie kwenye mahusiano kwa sababu alikusaidia. Huo ni upendo wa sababu, ila kuwa na upendo wa agape. Huwezi hesabu mabaya ya watu, huwezi mkosoa ukiwa na upendo. Mtu mwenye upendo atapenda kile unachokifanya. Mtu mwenye upendo atajali kile unachokifanya. Mtu mwenye upendo atakiheshimu kile unachokifanya. Ukitembea na mtu mwenye upendo, ile safari inakuwa na mafanikio. Ukitembea na mtu mwenye upendo, ile safari inakuwa na mabadiliko, utaona matokeo. Lakini ukitembea na watu wenye chuki kila siku, utaona mkikwaruzana. Kwa hiyo ishi maisha ya kumpenda Mungu, ishi maisha ya kumpenda Mungu, wapende watu. Utawezaje kumpenda Mungu usiyemwona, na wakati mimi ndugu yako hapa unanichukia? Lakini ukiwa na upendo ni rahisi kusamehe, na mtu mwenye upendo hawezi kuweka vitu kwenye moyo wake, kwa sababu moyo wake uko wazi, moyo wake uko wazi, moyo wake unaweza ukasamehe, moyo wake ni rahisi kusamehe. Mtu mwenye upendo anajitoa kwa ajili ya wengine. Mtu mwenye upendo anajitoa kwa ajili ya wengine. Upendo utakufanya ujitoe kwa ajili ya wengine. Ukiona mtu hawezi kujitoa kwa ajili ya wengine, ujue njia yake ya upendo haijakaa sawa. Upendo unamfanya mtu awe mtii, awe na huruma, awe na shukurani. Unafuta mabaya yote na unaangalia mazuri tu. Kwa hiyo hii ni tabia ya upendo. Hii ni kanuni ya upendo. Sijazungumzia upendo wa ndugu ama upendo wa mahusiano ya mke na mume ama upendo wa sababu ya vitu. Nimekuonesha aina za upendo, lakini ninakusihi katika Bwana kuwa na upendo, kuwa na upendo wa kumpenda kila mtu kama vile ambavyo amri kuu tulioachiwa na Mungu. Shika hilo, liishi hilo, na Mungu atakubariki. God bless you.